Kila mtu ananishangaa, he, unaendelea vizuri?
Mm.
Naambia bado, si bado naumwa. Ah, wapi? Ujambo kabisa wewe. Nilikuwa natisha, nilikuwa na mapele mwili mzima, wanipa dawa kumbe ina salfa. We, nilikoma.
Mm.
Inawasha, unaambiwa usijikune.
Usijikune,
Ukijikuna yale madude yanapasuka.
yanapasuka.
Sasa akipasuka utakuwa na madonda mwili mzima. Kwa hiyo nimeteseka.
Mm.
Mpaka nasema Mungu, mume wangu angekuwa hai angepona.
Ya, mume angekuwa hai.
Ingawa alikuwa sio mnywaji dawa hataki.
Mm.
Alikuwa anasema kuchoka, kata tamaa sana. Mimi sijakata tamaa, napigania mpaka muhangaike na mimi mpaka nipone dokta.
Mm.
Yaani uhakikishe napona.
Lakini mi kinachonipa faraja ni wanaokupa ARV wanasema unaendelea vizuri.
Afu wanajua nakunywa kumbe sinywi. Kwa sababu yule daktari ni ndugu yake marehemu mume wangu.
Mm.
Nilimwambia kuna daktari Magomeni huko nataka kwenda mwezi wa 6 ulikuwa.
Mm. Mm.
Msianga utakufa wewe.
Mm.
Hao watu ni waongo, sijapata kuona.
Mm.
Utakufa.
Mm.
Karudi nyumbani nikasali, nikasema Mungu, wewe ndio unajua naponea wapi.
Mm.
Hawa ni wanadamu tu.
Mm. Mm.
Mimi nitamtafuta huyu bwana. Sasa na wewe nikakupigia simu, usiniambie tafuta hela kiasi fulani. Ikabidi nije huku tena kuuliza bei. Hela sina. Mpangaji wangu naye mpaka saa hizi kulipa hela kazi, lakini nikasema nitapambana tu.
Mm.
Lazima.
Mm.
Sasa leo mwanangu ananiambia mimi sina hela mama. Unaenda huko hata hela huna, utaenda dawa. Nikamwambia nitachukua dawa. Kama ni bei kubwa nitachukua dawa, nitatuma hela kwenye simu. Nitakimbilia wapi? Sina pa kukimbilia mimi. Lazima nipone. Dokta, nimemwambia Mungu lazima nipone. Mbona wengine wamepona, kwa nini mimi nisipone? Madaktari leo wameshtuka sana kuniona.
Mm.
Mama, yaani umependeza kabisa, rangi yako inarudi kabisa. Nikamwambia, si nilikuwa mweusi kabisa. Nilikuwa natisha. Unafikiri dokta, nilikuwa natisha.
Mm.